Zaliwa wakiwa wamekufa, VIFO VYA WAJAWAZITO na mimba ambazo zimetungwa nje ya mifuko wa uzazi zimeongezeka wakati wa janga la virusi vya korona. Pengine ni kwa sababu wanawake wamepunguza fursa ya kwenda kupata huduma za afya.
Malek alizaliwa mwanzoni mwa mwezi Machi. Mama yake Hind Shergin alifahamu kuwa ni mjamzito wakati wa janga la virusi vya korona. Aliambiwa kupunguza safari za daktari au hospitali ambako huduma zilikuwa zimechukuliwa na idadi kubwa ya wagonjwa ambao wana virusi. Hatimaye aliugua na kugundulika kuwa alikuwa na matatizo ya homa ya mapafu. Lakini baada ya kuugua, daktari wake alimfanyia vipimo ambavyo vilithibitisha alikuwa na COVID-19.
It's just a huge world.
Dunia ni kubwa ambayo kwa kweli haijulikani na kwa hakika imenisukuma kwenye ukingo. Nilikuwa nimechoka sana wakati wote wa ujauzito wangu kwa sababu nilidhani, unajua tena unasema je kama.
Baada ya kufanyiwa scan mara kadhaa, Shergin alihakikishiwa kuwa mtoto wake alikuwa akikua kama kawaida, lakini hakuacha kuwa na wasiwasi mkubwa.
You're kind of playing a lottery with.
Unajua, inakuwa kama vile unacheza bahati nasibu na habari hii, na sikufanyiwa uchunguzi tena, lakini nilikuwa na hofu na wasiwasi wa mara kwa mara. Nilikuwa na shuku kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Profesa Asma Khalil, daktari bingwa wa uzazi katika hospitali ya St George mjini London, ni miongoni mwa kundi la madaktari wanaojifunza kuhusu athari za virusi kwa wanawake na ujauzito wao.
We included more than 6 million.
Tulijumuisha zaidi ya wanawake wajawazito milioni 6 kutoka katika tafiti 40 kutoka nchi 17 na tulilinganisha matokeo ya ujauzito wakati wa janga la COVID-19 na kipindi kabla ya janga.
Ripoti iliyochapishwa na jarida la afya la Lancet imegundua kwamba idadi ya watoto wanaozaliwa wakiwa wamekufa na idadi ya wanawake ambao walifariki wakati wa ujauzito ilipanda kwa karibu theluthi moja wakati wa janga. Idadi ya wanawake ambao wanahitaji msaada wa huduma za dharura kwa mimba ambazo zimetunga nje ya fuko la uzazi pale ambapo mtoto alikuwa nje ya tumbo ilikuwa mara 6 juu zaidi mwaka 2020 kuliko mwaka uliotangulia. Pia katika ripoti, ongezeko kubwa la idadi ya wanawake wanaoathiriwa na msongo wa mawazo na wasiwasi iliongezeka. Khalil anasema watoto wanaozaliwa wakiwa wamekufa na vifo havihusiani moja kwa moja na sababu za maambukizi kutokana na COVID-19, lakini kutokana na kile alichokielezea kama uharibifu unaotokea katika janga. Kote duniani, kufungwa kwa shughuli kumezuia wanawake kusafiri kwenda hospitali kwa ukaguzi wa afya. Birmingham anashauri kuwepo na aina fulani ya tahadhari kuhusu data.
If you look at stillbirths, the figures are
Kama ukiangalia watoto wanaozaliwa wakiwa wamekufa, idadi ni kubwa kidogo, lakini kwa sababu ya hali isiyo ya kawaida ya watoto wanaozaliwa wakiwa tayari wamekufa, idadi ni kubwa kidogo, lakini bado ni ndogo. Tunazungumzia kuhusu idadi ya vifo kwa watoto wanaozaliwa wakiwa wamekufa iko katika elfu kwenye sehemu zenye kipato cha juu na elfu nyingine kwenye kipato cha chini. Hiki ni kitu ambacho kinahitaji kufanyiwa tathmini mara kwa mara.
Anasema hakuna shaka kuhusu janga ambalo limekuwa na ushawishi usio mzuri kwa afya ya wanawake, lakini tafiti nyingi zaidi zinahitaji kufanywa.
How much it is.